Harakati za Bongo.
Yes, of course tunaweza tukavaa, tutawasiliana na manager kuona, lakini naomba mnisaidie kitu kimoja. Mafisango alikuwa mchezaji wa Simba mzuri sana, no doubt, na amecheza katika kikosi bora kile ambacho kiliwapiga Yanga goli 5 na walichukua ubingwa, nadhani ilikuwa unbeaten kama sikosei kwenye msimu ule, na amefanya mambo makubwa ingawa kucheza katika muda mrefu. Lakini naomba na nyinyi waandishi mnisaidie. Kuna mchezaji alikuwa anaitwa Hussein Yahya Tindwa, Hussein Tindwa. Wengi hamumjui wala mwingine hamjawahi kumsikia. Hussein Tindwa alikuwa sentahafu wa Simba. Alifariki dunia akiwa uwanjani anaichezea Simba kwenye mechi ya klabu bingwa Afrika. Yaani kama tulikuwa na vita sasa, tulicheza na timu inaitwa Raka Rovers, klabu bingwa Afrika hapa Taifa Uhuru sasa hivi mnaita. Sentafu wa Simba amefia uwanjani akivaa jezi ya Simba ndani ya pitch. Simba versus Raka Rovers, Hussein Tindwa. No, no, hakuna mtu anazungumzia kuhusu, kwa sababu haandikwi, hatajwi, hamumwandiki, hamumsemi. Yaani kama vile sawa, ni kweli Mafisango ni mchezaji wetu, amefariki akiwa Dar es Salaam nini. Huyu kafa ndani ya pitch akiitumikia jezi ya Simba uwanjani pale kafia. Goli la kusini kule, center half, hata tak imempata kiuwanjani. First half kaangua kafa. Tena kwenye mechi ya klabu bingwa Afrika na Raka Rovers. Kuna mtu anazungumzia wala amsemi wala mwandiki. Kwa hiyo huyu historia yake kwa mchezo itafutika. Mtu aliyefia ni mchezaji pekee aliyefia uwanjani, kama vile alivyofia yule mchezaji Marc Vivien Foe, si mnamkumbuka? Sasa why tusitafute historia pana zaidi ya mchezaji kama, sisemi kwamba Mafisango tuipuuze, lakini huyu naye ambaye kafa akiwa tena ni Tanzania mwenzetu, kafa ndani ya pitch, hakuna, nobody talk about him. Kwa hiyo ningependa wakati tunamzungumzia aliyoyafanya Mafisango, tuendelee kuenzi historia iliyotukuka ya Hussein Tindwa. Na mwaka huu kwenye tuzo za Mo Simba Awards nitawashauri kamati ya tuzo tuone namna ya kuwatuza watu ambao kusema ukweli wamefanya makubwa sana. Nani alofia uwanjani? Kufa uwanjani sio mchezo brother. Umevaa jezi ya Simba 1979. Nani anajua hilo jambo? Tena akiwa beki chipkizi. Huyu mtoto, huyu kijana wakati ule, maana ndio kijana wakati ule, alikuwa anacheza timu moja inaitwa Breweries Dar es Salaam. Akacheza pale, akachukuliwa na Mwalimu Kibadeni, akapelekwa Majimaji ya Songea. Wakati ule kina Chogo Mruwe ndio wameacha kucheza Simba, wanaondoka sasa, kinakuja generation ndio katika vijana wapya, kijana mdogo center, na tayari jina lake lishaitwa national team. Yaani kishatajwa Mwalimu Bendera katika kikosi kipya siku moja kabla kafa. Watu hawaandiki hata mmoja, sioni mahali katajwa Hussein Tindwa. Mafisango sawa, lakini huyu na yani ukilinganisha uzito wake ni tofauti sana. Kwa hiyo tukiacha historia hizi, maana generation inayokuja haitajua chochote. Kwa hiyo nimewasaidia ili mpate kujua.
Harakati za Bongo.